Leo tuko na rafiki yetu amekuja hapa, na sisi mnajua tulishikilia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na Uhuru alituonyesha ule kiongozi ambaye alikuwa pale kwa Azimio, na amekuwa rafiki yetu bwana chairman. Unajua amekuwa rafiki yako kwa sababu wewe ndio ulitupeleka kule upande wa Nyanza, pande ya Siaya. Unakumbuka ulipanga wazee tukaenda huko, watu karibu I think 800, tulikuwa karibu 1000, nao wakakuja huku kwetu, kumaanisha iko urafiki tulianzisha na wale marafiki zetu kutoka ile upande wa Luo Nyanza, na tumeendelea tukaa nao pamoja. Sasa leo Mheshimiwa Raila najua wako na message ambayo ametutumia senator wa kutoka pale Homa Bay. Mnajua Homa Bay ni wapi? Mnajua ama tu mnasema mm? Acha nitamuita akuje. So Senator Kajwang', hawa ukiwaona ni wale watu wamekuwa wameshikilia Uhuru Kenyatta na this team. Hawa watu wote unawaona walisupport Raila Odinga. Na mambo ya kusema ati mlikoniwa, sisi tulikon kweli, si tulijitokeza na si bado tuko na wao. Kwa hivyo sisi ile urafiki tulitengeneza bado iko na itaendelea mbele. Kwa hivyo, kwa hiyo kifupi nataka kuwashukuru ndio Kikuyu Council of Elders na viongozi wote kwa kuendelea hiyo vile mlituonyesha, kwa sababu kuna urafiki mlitengeneza. Na mimi kama mbunge wa Nairobi, mimi nina represent jamii zote, constituency yangu iko na jamii zote. Kwa hivyo mimi siwezi kubali kutukana Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii, lazima tuishi pamoja, na hivyo ndo tunataka nchi yetu, si ndio? Hivyo ndo tunataka tuishi kama jamii moja. Kwa hayo mengi ningewaomba tumkaribishe Senator Moses Kajwang' kutoka Homa Bay akuje na yeye atusalimie. Asante sana, Senator.
Asante sana mheshimiwa. Athuri thai. Atumia thayu. Si nimeshika vizuri? Ningependa kuwashukuru wazee ambao wamenikubali mimi kijana kuwa hapa leo. Mimi nimetumwa na mzee anaitwa Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye alikuwa mgeni mkuu leo, lakini jana alikuwa ameenda Yatta kule kwa Kalonzo Musyoka. Walikuwa na ibada huko, shughuli zikamshika, hangeweza kufika. Ilibidi anitafute, nilikuwa kanisani, kwa sababu sisi watu wa Homa Bay huwa tunaomba siku ya Sabato. Lakini aliniambia kwa sababu leo kuna hafla muhimu ya rafiki yake CN, ilibidi anitume hapa. Mzee Wachira wa Kiago na wazee wenzako, mimi hapo mbeleni nimekuja nikawatembelea hapa, na nimekuwa nikilia kwamba sijahitimu kuwa mzee na sijahitimu kuzungumza penye wazee wako, lakini nimetembea na wazee wa kutoka jamii hii. Kabla ya uchaguzi nilikuwa mtu wa mkono wa yule kiongozi wa wazee kutoka jamii ya Wajaluo, alikuwa anaitwa Ker Otondi. Nilikuwa seneta bado, lakini nilitembea na hao wazee kila mahali, kutoka Karen kwa Raila, tukaenda Bondo kwa Raila, tukaenda Nyeri, tukakuja hapa. Hata hao wazee walitutembelea kule Homa Bay wakati mzee mmoja wao waliaga, walikuja kuomboleza na sisi. Kwa hivyo Kikuyu Council of Elders na wazee wote kutoka jamii ya Wakikuyu, mimi nimeleta ujumbe wa Raila Odinga na ni ujumbe wa kutoa shukrani. Naitwa Moses Otieno Kajwang', seneta wa Homa Bay. Sasa niko kwa tamu ya tatu. Nilirithi kiti kutoka kwa ndugu yangu mkubwa, alikuwa pia anaitwa Otieno Kajwang'. Otieno Kajwang' na babake huyu mheshimiwa Mwenje, David Mwenje na Otieno Kajwang' walikuwa bunge pamoja siku za kale, walikuwa marafiki, Lakini maneno yakichemka pia walikuwa wanatuongana mangumi kwa korido za bunge, lakini haikuharibu urafiki kati yao. Mimi kama yule ambaye ametumwa, singependa niseme yangu, ningependa niseme yale ya yule ambaye amenituma.
Kĩrĩkia nĩwe.
Raila Amolo Odinga kama angekuwa hapa, angefikisha pia salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa vile mimi ndio nimetumwa, si niwafikishie salamu za Uhuru Muigai Kenyatta pia. Je, mmepokea? Asanteni sana. Mheshimiwa Raila ameniambia nikifika hapa nimshukuru na nimpatie congratulations Charles Ngugi wa Mbugua, CN Mbugua, ambaye amekuwa rafiki yake kwa miaka mingi. Huyu CN ambaye leo amewekwa kama patron wa wazee kule Kiambu. Pengine kuna wengine hawajui kwamba CN alichaguliwa mwaka wa 1992 hapa Kiambu akitumia chama ya Ford Kenya, wakati Mlima Kenya ilikuwa Ford Asili na DP. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila amesema ule urafiki ambao umekuwa kati yake na CN, the steadfastness. Wajua mzee CN Raila, wakati nilizungumza na yeye aliniambia kwamba wewe, na alitumia hizi maneno kwa lugha ya Kimombo, that CN Mbugua is a gentleman par excellence. He is soft spoken and he is very principled. Hiyo ndio kizungu kubwa alisema. Gentleman, soft spoken and very principled. Mimi kama kijana nimepata fursa ya kukutana na CN katika hizo mkutano za wazee, and I can confirm that I have been very impressed with his humility. Huwezi jua kwamba amekuwa mtu mkubwa katika taifa hii ya Kenya. He is humble, and I think with that humility that will reflect on his leadership for the Kiambu people. Jambo la pili ni kwamba tuwahimize tusiache mila. Nimefurahi kuona kwamba vijana walikuwa hapa na vijana wameshauriwa. Wahenga walisema mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo hawa vijana tuwakuze ili wao pia kama vile Mwenje na Kajwang' wamepata fursa ya kuingia bungeni, wao pia wapate fursa ya kuwa viongozi. Kunao viongozi vijana kutoka jamii ya Wakikuyu ambao hapo jana walikuwa wamemkwamilia Uhuru Kenyatta, walikuwa wameshika koti ya Uhuru Kenyatta ili wapate kuchaguliwa, lakini wakati maneno yalienda mrama, wakati hatukuingia pale State House, sasa wamegeuka, wao ndio wanamtusi Uhuru Kenyatta, wao ndio wanamuita kwa disciplinary committee. Mimi ningependa niwakumbushe vile wahenga walisema, usiwatusi wakunga uzazi ungalipo. Kwa hivyo tuwaheshimu wazee wetu, tuwaheshimu wale ambao walitushika mikono, tuwaheshimu wale ambao walitulea, na tusifuate huo mfano mbaya wa wale viongozi ambao wanawahitaji wazee kupanda na wakishafika juu wanawapiga wazee mateke. Jambo la tatu ni kwa wazee wa jamii ya Wakikuyu. Mheshimiwa Raila Odinga amesema atazidi kuwapongeza na kusema asante kwa sababu katika uchaguzi uliopita, tangu Raila Odinga aanze kutafuta urais mwaka wa 97, uchaguzi uliopita jamii ya Wakikuyu ilimpa Raila Odinga kura nyingi zaidi. Never ever in the history of presidential elections has Raila Odinga garnered as many votes as he got in the last election. Na hiyo ni kwa sababu yenu wazee, wamama, vijana. Na nasikia sasa watu wameanza kulia kwamba uchumi imekuwa ngumu, kwamba maisha imekuwa ngumu, kwamba siasa ya Kenya inakaa ni kama haina mwelekeo. Raila Odinga amejitolea na amesema kwamba kamwe hatanyamazishwa na ataendelea kupigania haki za Wakenya, wawe wakubwa wawe wadogo. Kwa wale wadogo, sisi kama wafuasi wa Raila Odinga tumeshikilia kwamba ile sheria ambayo imeletwa ya kupandisha ushuru, hiyo sheria sisi na kina Mwenje tutaenda kuipinga Na tutafanya kila kitu ili hiyo sheria isipite. Maneno ya uchumi na maneno ya ushuru haijali Mjaluo, haijali Mkikuyu, haijali Mluhya, haijali mzee, haijali vijana. Maneno ya uchumi inatu affect sisi sote. Na tumesema kama wale jamaa watanunua wabunge wenzetu, sababu kuna wale ambao wananunuliwa ni kama ni mnada. Wakiwanunua na sheria ipite, tutatembea, tutaenda kotini. Tunao mawakili wa kutosha. Tutaenda kotini kwa sababu wale mahakimu pale kotini pia ni Wakenya, wanaumizwa ushuru ikipanda. Na tujiulize, kama ile kamati ya bunge ya kuangalia hii maneno, kila siku wakifanya mkutano, kila mtu ambaye anajitokeza mbele ya ile kamati anasema hiyo sheria ni mbaya, hiyo sheria ni mbaya, tusipandishe ushuru. Itakuwaje kama kila mtu amekataa hiyo sheria? Sisi tutalazimisha Wakenya kuipitisha namna hiyo. Kwa hivyo wakitulazimisha ipite bungeni, tukutane kule kotini. Na mimi nina hakika na nina haki kwamba the judiciary will rescue us if the members of parliament cannot rescue the people of Kenya. Jambo la mwisho, Raila Amolo Odinga amesema atatetea haki hata za wale ambao wanaitwa mabwenyenye. Uhuru Kenyatta ni mkazi wa Kenya. He is a citizen of Kenya with the same rights as Otieno Kajwang', as Mwenje and as the smallest person. Kama mbuzi zake zinaibiwa, Raila Amolo atajitokeza kumtetea. Raila Amolo Odinga amesema Maina Njenga kama haki zake zinakiukwa atajitokeza amtetee. Atatetea wakubwa na atatetea wadogo. Huo ndio ujumbe ambao mzee Raila Odinga amenipa. Singependa niongeze zaidi kwa sababu mimi nimetumwa. Kule kwetu tunasema kwa lugha ya Kijaluo, jaote ok golero, kumaanisha ya kwamba yule ambaye ametumwa hafukuzwi na hachapwi viboko. Kwa hivyo kama kuna yale mbaya nimesema, naomba muniwie radhi. Huo ndio ujumbe wa Raila Amolo Odinga. Asanteni sana and congratulations CN Mbugua on your ascension as a patron of elders in Kiambu County. Be the gentleman you have always been, be the humble man you have always been, and be the passionate and committed man you have always been. May God bless you in your leadership. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Senator Kajwang' for that wonderful message. Nilikuwa sija recognize Board of Director wa Kenya National Trading Corporation, Bwana Miano, ndio huyo yuko hapo, tumpigie makofi tafadhali. Pia tuko na all MCAs wale walisimama viti za MCA, at least naona kina Teddy hapa na Kilimani huko, nyinyi wote simame. Kuna mtu mwingine sija recognize wenye walikuwa wamesimama viti za, kuna mwingine pale. Mimi najua chairman ako hapa, najua chairman ako hapa, na wazee wamenipatia protocol, hao ndio wataongea na chairman kivingine, si ni sawa? So wako hapa. Mimi ndi mwanake nifuataga uria njĩrĩtwo. Na just to assure you, Senator, sisi kama wabunge kule National Assembly, we are going to force, tutasukuma tufanye kitu inaitwa roll call voting. Roll call voting unajua inamaanisha nini? Mwenje asimame aseme yes or no. Na sisi tumesema mbunge wako akivote yes, wewe ujue hii mwaka yote unaenda unakula kwake. Yule yote anavote yes, unaenda kwake, si ndio? Si amekuongezea mzigo, kumaanisha lazima mgawane mzigo. So hiyo mtajionea. So asante sana, thank you very much, Senator. Wacha nirudishe program back kwa wazee na Chairman Maina. I think wazee wamenipatia direction. Wacha nirudishie mzee kwa sababu hiyo ni, oh, na pia kuna wakili wetu pale Ndegwa Njiru pale, huyu ndio wakili wa Jubilee, huyu ndio anahakikisha chama yetu ya Jubilee hatunyang'anywi. Asanteni sana. God bless you. Thank you.
Thank you.
Thank you, son.
Thank you.
Nyũmba thai mũthenya wa ũmũthĩ Maina ndakwaria tondũ Maina agũkĩte thingira kũrehe mathĩna make harĩ athuri, na nĩtũgũcoka thingira nĩgetha tũrĩarie cia Maina. Ũmũthĩ ĩtĩkĩrai nĩ akinyia ndeto thingira itigatahĩrio bara kana atĩa? Haya.
Githĩ cira ũcio wa athuri ti mwega? Thai thayũ atumia. Nĩ tũĩ nĩ mwana wanyu na nĩ mũraigua tha, no ni rĩu athuri mena ithe. Tũtikĩrĩ hamwe, tũtingĩte mwana. Hena igongona rĩ haha twetereire na ihenya rĩkuona ndagĩka 5. Mũrũ wa Teresia.
Mũrũ wa Teresia.
Ĩni.
Thank you. Tũroria atĩrĩrĩ, Sie nĩ arĩ mũtumia ekũ?
No mũtwĩrire.
Athire kuna ngũ, na athiĩ kuna ngũ nĩokire agĩethaga tũwaru twa kũruga hwaĩ-inĩ, na rĩu rĩ nĩekũinũka kũrĩ CN tondũ kũrorete gũtuka oke amũrugĩre. Rĩu rĩ ndagĩũke.